Niliwahi kukutana na dada mmoja, ni ushuhuda huu. Ilikuwa ni usiku, na yule binti ni alikuwa anakimbizwa na watu.
Ndiyo baba.
Kwa alivyotuona sisi akawa amekimbilia pale. Alivyokimbilia pale, tukamwambia vipi vipi, akasema kuna watu wanataka kunibaka. Oh, tukaangalia kweli ni vijana walikuwa wanamkimbiza. Lakini katika kutembea na yule binti tukagundua yule binti amelewa. Mbona umetoka wapi sasa hivi? Akana kuna eneo moja Kigoma linaitwa Mangurueni, akasema niko Mangurueni, nimeenda kunywa. Sio bia, mataputapu. Yule binti akawa anacheka. Anasema wale nimewakimbia, ninawaepushia mauti tu. Tukamwambia kwa nini? Akasema mimi ni mwasilika. Kwa mimi nilikuwa nawaonea huruma wasije kupata maambukizi ya ukimwi. Tukawa interested na story yake. Tukamwambia unaenda wapi? Kwa naenda sehemu fulani panaitwa Gungu huko Kigoma. Tukamwambia basi twende tukusindikize. Haleluya.
Amen.
Nikiwa natembea naye akaanza kunipa story chanzo cha shida yake na uharibifu kwenye maisha kwake. Akasema mimi niliolewa. Alivyolewa kwa mwanaume ikakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ana mtoto. Mwaka wa nne yule mwanaume akaanza kumsema vibaya. Yule mwanaume kuanza kumsema vibaya akamfukuza. Yule binti kwenda nyumbani, mama yake aliyompokea naye akaanza kumsema, sikujua kama nitazaa mtoto ambaye hazai. Ona watu wamekurudisha nyumbani, ona shida. Basi akawa anafutukana kwao, anatukanwa na kwa mume. Yule binti kwenda kwa mume akawaza kwenye akili yake kuwa nitafute mtoto kwa ajili ya mume wangu, labda mwenye shida sio mimi, labda mwenye shida ni mume wangu.
Ndiyo baba.
Akatafuta njia nyingine alete mtoto nyumbani. Kutafuta njia nyingine, badala ya kupata mtoto akapata ukimwi. Akiwa anahangaika na ukimwi, tayari amegundua tayari ni mwasilika kwao, wakaongeza maneno kwa sababu mume wake aligunduliwa sio mwasilika, wakajua kwa namna moja ama nyingine huyu mtu huu ugonjwa ameupatia nje. Akawa anatanga sasa. Katika kuwa katika msongo wa mawazo, hana mtu wa kumtia moyo, hana mtu ambaye ni rafiki, ndio akaingia kwenye ulevi huo. Kwa sisi tumekutana naye akiwa kwenye level ya ulevi. Unaona tatizo lilipotokea? Kwani akizania anatibu tatizo, anaongeza tatizo, anaongeza tatizo, anaongeza tatizo. Kwa sababu nini? Aliruhusu ndani yake kukata tamaa. Aliruhusu ndani yake shida zimtawale. Aliruhusu ndani yake pasiwe salama. Haleluya.
Amen.
Madeni ulionayo hayadetermine uwezo wako na wala hayawezi kukupeleka popote. Shida ambazo unapitia haiwezi kukupeleka popote.
Ndiyo baba.
Kwa nini uruhusu msongo wa mawazo?
Amen.
Daudi analaumiwa, Daudi anatukanwa, lawama zote zinakuwa kwake, lakini akasema hapa hapana majibu. Tukiendelea kutukanana hamna majibu, tukiendelea kukaa hakuna majibu. Lakini akaamini kuna sehemu kuna majibu, akaenda na akayapata majibu. Haleluya.
Amen.
Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.